Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu anadaiwa kupatwa na shambulio la moyo na kusababisha alazwe kwa wiki kadhaa kwa kile kinachoelezwa kwamba ni baada ya kufokewa na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Madai hayo yametolewa na mshauri wa mambo ya ndani wa Ukraine Anton Gerashchenko. Amedai kwamba wanazo taarifa kuwa Rais Putin alimfokea Shoigu Machi 11, 2022 kwa kile kinachoelezwa kwamba ni kushindwa kufanikiwa kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kama ilivyokuwa imepangwa. Kuanzia siku hiyo, Shoigu hakuonekana tena hadharani takriban siku 15 mpaka Alhamis Machi 24, 2022, ambapo alionekana kwa muda mfupi kwenye video ya hotuba ya Rais Putin, huku kipande kinachomuonyesha kikiwa kimefifia rangi. Kuonekana kwake katika video hiyo kumewafanya wachambuzi wengi wa masuala ya kivita kudai kwamba video hiyo imetengenezwa kwa makusudi ili kuwaaminisha watu kwamba Shoigu yuko sawa baada ya maswali mengi kuanza kuzuka juu ya mahali alipo. Na nukuu, mshtuko wa moyo wa Shoigu ulitokea baada ya shutuma kali kwa kushindwa kabisa kwa uvamizi wa Ukraini, Gerashchenko aliandika kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Facebook na kuongeza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na matibabu. Hakujawa na uthibitisho kutoka Urusi wa madai ya matatizo ya kiafya ya Shoigu na kama yaliyosababishwa na kinachodaiwa kuwa ni kufokewa na Rais Putin. Hapo jana ikulu ya Kremlin ilitoa taarifa kuwa itarudisha majeshi yake na kuelekeza nguvu katika jimbo la Donbas lililopo mashariki mwa Ukraine ambalo ndilo linalounganisha jamhuri mbili za Donetsk na Luhansk zilizotangaza kujitenga. Inazidi kuelezwa kwamba uhusiano kati ya Shoigu na Putin uliharibika katika siku za mwanzoni za uvamizi wa majeshi ya Urusi nchini Ukraine, ambapo mpaka sasa inadaiwa kwamba takriban wanajeshi 15,000 wa Urusi wamepoteza maisha kwa kile kinachoelezwa kwamba ni maafisa wa Urusi kushindwa kutoa taarifa sahihi kabla ya uvamizi huo na kusababisha kazi iwe ngumu. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook tunatumia jina la Global Publishers na Twitter Global Habari. Jina langu ni Yasinta Nyingo.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.